Tuzo za mchezaji bora wa mwezi katika Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara, wachezaji watatu walipata nafasi ya kuweza kuingia katika kinyang'anyiro cha mwezi huo wa Februari, ambako walikuwa ni Pius Buswita kutoka katika timu ya Yanga, alikuwepo Emmanuel Okwi kutoka katika timu ya Simba pamoja na Papy Kabamba Tshishimbi kutoka katika timu ya Yanga. Kwenye mwezi huo wa Februari, kwenye mechi nne ambazo wachezaji hawa waliweza kucheza, Pius Buswita yeye kwa upande wake aliweza kufunga magoli mawili akisaidia timu yake ya Yanga katika mwezi huo wa Februari, wakati Emmanuel Okwi aliweza kufunga magoli manne akisaidia timu yake ya Simba kupata pointi 10, na Papy Kabamba Tshishimbi yeye kwa upande wake alifunga magoli matatu pamoja na pasi moja ya usaidizi kuisaidia timu yake ya Yanga kukusanya pointi 12 katika mwezi huo wa Februari. Kwa hivyo basi kamati ya tuzo za Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara baada ya kupitia vigezo mbalimbali katika mwezi huo wa Februari ikamtaja rasmi Papy Kabamba Tshishimbi kwamba ndiye mchezaji bora wa mwezi Februari kwa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ambaye sasa kwa ushindi wake huo atapata shilingi milioni 1 taslim kutoka kwa wadhamini wa Ligi Kuu ambao ni kampuni ya simu za mkononi ya Vodacom, lakini pia atapata kingamuzi ama kisimbusi au wengine wanaita dekoda kutoka kwa wadhamini Azam TV, lakini pia vile vile atapata na tuzo rasmi ambazo tulizitambulisha kuweza kusherehesha ushindi wake huo wa mwezi Februari.